Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa letu la wazi ambalo linatukutanisha ili tuweze kujadili changamoto na mafanikio vinavyohusu safari. Kamwe katika maisha yako usitamke maneno yafuatayo, hata kama roho inakusukuma ama nyuma yako kuna msukumo fulani ambao unakwambia tamka, lakini yaepuke sana, kwa sababu yawezekana ni mwovu shetani anakuchonganisha aidha na ndugu zako ama na wazazi ama watoto, lakini pia mwovu shetani anaweza kukuchonganisha na Mungu. Hivyo basi maneno yafuatayo unatakiwa kuyaepuka kwa nafasi kubwa. Mimi ni mkosaji, sipasi kusamehewa. Watu wamekuwa wakitamka maneno haya bila kujua athari zake katika mwenendo wa maisha yao. Inawezekana mtu anatamka wakiwa katika mahusiano, mtu anatamka kwa wazazi wake, kwa watu wa karibu, ama kwa watoto, ama kwa watu wanaomzunguka. Lakini maneno haya yana madhara makubwa sana katika safari ya maisha. Mimi ni mkosaji, sipasi kusamehewa. Neno zito sana ambalo unatakiwa kulifanyia majuto, na kama bado upo ungali na nguvu na akili zako, unatakiwa kufanya majuto ya kina ili Mungu akutoe katika dhana na maneno hayo ya kujikatia tamaa. Jinsi ninavyokuchukia, bora hata ungekufa. Kuna watu ambao wamekuwa wakitamka maneno hayo, unamtamkia pengine mtoto, mzazi, mwenza wako. Maneno haya usipotumia hekima, madhara yake huwa yanakuja kutokea kwa upande wa mnenaji. Kwa maana ya kwamba wewe umetamka neno hili, pengine ulitamka katika hali ya kawaida sana, lakini katika mzunguko wa maisha hayo unaweza kujikuta maneno hayo yanakuathiri wewe kwa sehemu kubwa kuliko uliyemnenea. Kwa hiyo chunga sana. Lakini epuka kutamka wewe ni mtoto mbaya sana, bora nisingekuzaa. Kuna baadhi ya wazazi ambao wanatamka maneno ya namna hii na wanayatamka katika hali ya kawaida, lakini ukifuatilia kila aliyetamkiwa na mzazi wake, maisha yake huwa hayana mwisho mwema. Mara nyingi yamejaa mahangaiko sana. Ndio maana katika somo lililopita nilisema kama kuna kitu ambacho umemkosea mzazi, bora ukarudi kwake, maana hata kama wangejiunda wachungaji 1000 wenye nguvu ili kukuombea, hawawezi wakafika nguvu alizonazo mzazi. Haijalishi wewe umeamini, unaamini dini sana, alafu mzazi wako ni mlevi, hata kama anajikojolea pale, mzazi ni mzazi. Mamlaka yaliyowekwa ndani yake, hata kama ungejiunda wanadamu wa kujaza huu ulimwengu, hawezi wakafikia. Hivyo basi fanya mapatano na mzazi wako kama kuna neno ama jambo ambalo alitamka juu ya maisha yako. Lakini pia epuka kabisa kutamka neno na kupenda wewe kuliko watoto wengine, ama na kuchukia wewe kuliko watoto wengine. Kwa kuwa ukisema na kupenda wewe kuliko watoto wengine, kama watoto wale wamesikia ama wamegundua ulichokizungumza, kinatengeneza chuki, na kutoka hatua ya chuki inazaliwa kuwa roho ya chuki, ambayo inaweza kuzaa kisasi kama cha Kaini na Abeli. Kina Kaini na Abeli hawajaisha mpaka ulimwengu wa leo. Ile kuonekana mwingine anapendwa huwa anatengeneza jealousy kwa upande wa pili. Lakini pia epuka kusema sitakusamehe. Iwe ni mke wako, iwe ni mume wako, iwe ni mtoto, iwe ni mzazi. Epuka kujiapiza maneno yanayoashiria kutomsamehe mtu. Kwa sababu unapozungumza hivyo, kumbuka unaomba rehema kwa watu wakusamehe, lakini pia unaomba rehema kwa Mungu akusamehe. Huwezi ukasamehewa bila kusamehe. Kwa hiyo jifunze kusamehe na acha kabisa kutamka neno la sitakusamehe, kwa sababu unapotamka sitakusamehe, shetani akilidaka analifanyia kazi. Lakini pia usitamke neno nitakuja kukutenda kitu kibaya. Katika ulimwengu wa leo maneno ya namna hiyo ni rahisi sana, hayana gharama. Mtu anaweza akatamka tu kwamba nitakutenda kitu kibaya, hutakuja kusahau. Unapotamka maneno ya namna hiyo, kuna roho ambayo inazaliwa ndani yako, na aidha linaweza kufanyika jambo ambalo likaleta chuki baina yako wewe na watu ambao wanakuzunguka, ama yule uliyemtamkia. Yawezekana umemtamkia kwa hasira, lakini ni mtu ambaye bado ana mchango katika maisha yako na anaweza kukusaidia chochote katika maisha yako. Hivyo jitahidi sana kwa namna yoyote ile, maneno ambayo yanaweza kukuchonganisha ama kukujengea chuki na mtu. Lakini jambo la mwisho, kama mzazi ama mtu mwenye mamlaka juu yako amekutamkia kwamba hutaweza, anza kujiaminisha kwamba unaweza. Unapojiaminisha kwamba unaweza, hiyo inazaliwa kutoka tabia mpaka kuwa roho. Kwa hiyo matamko aliyoyatamka yanaweza yakashinda jitihada ambazo unaanza kuzifanya. Endapo utaambiwa kwamba wewe huwezi, Na ukakaa, hiyo tabia itaanza kuzaliwa ndani yake roho ya kutoweza kwako. Hivyo jiamini kwamba unaweza, hata kama umetamkiwa kwamba hutoweza. Lakini kama mzazi alikutamkia kwamba hutafanikiwa maisha yako yote, wakati unajiunda ama unajiandaa kwenda kumwomba msamaha ama kwenda kupatana naye kwa namna yoyote ile, anza kujitengenezea mazingira ya kufanikiwa, kwa sababu unapoenda kumuomba msamaha, naye akasema nimekusamehe, nenda kafanikiwe. Kama huna jitihada za kufanikiwa, unaweza kujikuta yale matamko ya mwanzo yamechukua nafasi kubwa kuliko tamko hili la pili ambalo amekutamkia. Ukumbuke kuwa tamko la pili mara nyingi linategemeana jinsi linavyosindikizwa na rehema za Mungu. Unaweza ukasamehewa, lakini nyuma yako kama Mungu hajaweka mkono wa kusamehewa, ndugu yangu, unaweza kupata tabu sana, hata kama mzazi ametamka kwamba nimeshakusamehe. Lakini kwa namna yoyote ile, jitahidi kushinda woga. Kwa namna yoyote jitahidi kushinda woga. Pengine yawezekana kuna jambo fulani ambalo limetamkwa na likakupelekea hali ya woga na kutojiamini. Anza kuamini kwamba unaweza na anza kushinda roho ya woga, kwa sababu woga pekee ni mlango ambao unaruhusu mwovu shetani aweze kupenya na kuyaingilia maisha yako. Hivyo kwa namna yoyote ile jitahidi kujenga kujiamini, hata kama kuna mtu mwenye mamlaka, iwe mzazi ama mtu yeyote ambaye alitamka juu yako kwamba hutaweza kwa sababu una roho fulani ya kutojiamini. Mungu atakusaidia na utavuka salama. Anza kufikiria makubwa. Hata kama mtu alikuona dhaifu, anza kufikiria mambo makubwa ili Mungu akupe kibali cha kuyafikia hayo yaliyo makubwa. Lakini unapobebwa, jitahidi kubebeka. Inawezekana kuna mambo makubwa ambayo yametamkwa katika maisha yako na mambo hayo yanaendana sana na tabia ulionayo. Kama hubebeki, jitahidi kubebeka. Yawezekana kuna watu ambao wamejaribu kukupa msaada, lakini kila wanapokubeba unayaharibu mambo. Hebu anza kubadilisha tabia na uwe mtu ambaye unabebeka, na mwisho wa siku uwe mtu ambaye unaweza kuwashangaza watu ambao waliona hutaweza, ufike kiwango cha kuweza na kuwasaidia wengine ambao walipitia madhira na magumu, na mengine ni makubwa zaidi ya hayo ambayo umeyapitia. Jitahidi kusema na kutenda, usiwe mwingi tu wa kutamka maneno, nitapatana na baba yangu, nitamwendea baba yangu. Shetani ambacho huwa anakifanya, kama umehitilafiana na wazazi, huwa anaongeza kupigilia msumari. Usipatane na mzazi wako. Ndio maana kuna ndugu zetu na katika koo, katika familia, roho ya kusameheana huwa ni nzito sana, kwamba watu walikosana hata miaka miwili mitatu iliyopita, ile kukutana pamoja na kuketi kitako kwa ajili ya kupatana inakuwa ni ngumu, kwa sababu hapa katikati kuna roho ambayo inainjinia hii mipango. Kwa hiyo jitahidi sana kwa namna yoyote, hasa roho yako inapokuwa nzito kwenda kupatana na ndugu yako, jilazimishe. Mwambie ndugu yangu, nimekuja tupatane, sisi ni jamaa, sisi ni ndugu, wewe ni mke wangu ama ni mzazi mwenzangu, namna gani, ili mambo yaweze kuisha. Badili tabia na uwaaminishe watu kwamba umebadilika. Unajua, unaweza kufanya mabadiliko lakini yakawa ya ndani. Kila anapokutazama mtu anakuwa na fikra ya mwanzo kwamba huyu hapana, kwa sababu alikuwa na tabia za 1 2 3. Sasa jiamini na uaminishe watu kwamba umeshabadilika kutoka tabia yako ya mwanzo, na sasa wewe ni kiumbe mpya kutokana na matendo yanayoonekana. Vikuonyeshe na vikutambulishe kwamba wewe umeshakuwa kiumbe mpya. Kukuletea haya mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Marlesa. Wakati unatafakari haya, Mungu akujalie uzima tele na baraka. Usisahau kulike channel yetu, kushare na kusubscribe. Asante na kwaheri.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.